Sisi tunakaa nje huku hatuoni ule mpira ulikwendaje kwake, labda ulikwenda unazunguka na kitu kama hicho. Lakini kujiamini sana Msuva siku hizi asijiamini sana. Benin atakwenda kufunga. Kujiamini sana sio kuzuri. Alafu pia ma midfielders kama nilivyosema, midfielders wao ndio wanacheza mpira nje ya penalty box. Sasa nashangaa midfielder anapata mpira katika 18 hapigi golini. Sijui ndio wanaambiwa na walimu wao kwamba nyinyi msifunge, afunge yule tu. Midfielder ukiwa nje ya 18 unapiga mpira golini. Kwani goalkeeper kazi yake ni? Goalkeeper kazi yake kudaka. Mpigie mipira mitano sita, miwili ataiachia tu. You see? Na unampima unapopiga, huku huyu mzuri kuliko huku, unapiga kwingine. Sasa midfielders hawapigi mipira golini wakati wanapata nafasi kwenye hatua nini nje ya 18, hawapigi mipira golini. They are supposed kufanya hivyo. Kwa mfano siku ya Jumapili, mimi sio mwalimu wao, lakini on Sunday midfielders wajaribu kupiga, na wanapopiga wainame mbele. Principle of shooting. Mimi nimwambia mimi au sio nyinyi wale waliondoka ndio niliwaambia. Mimi nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika. Na aliyenichagua mzungu, mchezaji bora wa Tanganyika. Sasa unapopiga mpira golini lazima uiname mbele, mpira uweze kupaa juu. Lakini utakuta wachezaji wengine wanapiga mpira wamesimama. Kosa bahati, lakini kumtegemea Mbwana na Msuva peke yake ndio wafunge sio kitu kizuri. Kama mwalimu amewafundisha hivyo basi tafanya nini, lakini sio kitu kizuri. Kila mchezaji anaweza kufunga, si lazima Msuva na Mbwana ndio wao wafunge.
Sawa, umesema Msuva na Mbwana. Mara nyingi taifa tunawatizama kama wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye vilabu ambao wanavyocheza. Ndio maana hata leo umesikia kelele nyingi zikienda kwa Mbwana na Msuva, kwa maana wao ndio wamechangia au wamechagiza sisi kukosa matokeo katika uwanja huu kutokana na quality ya vilabu wanavyovichezea. Unahisi nini tunatakiwa wachezaji wa Kitanzania wakiongeze ili kuwapunguzia mzigo wa kina Samatta na Msuva?
Samatta na Msuva kwa sababu wao ndio wachezaji wazuri, wana experience, wamecheza katika national team miaka mingi. Sasa huwezi kumlinganisha na mchezaji anayekuja sasa hivi kama Kibu au nani Nado, huwezi kumlinganisha na Samatta na Mbwana na Msuva. Wao wana experience, isipokuwa wale wanaokuja kwenye timu ya taifa wajifunze hawa jamaa wetu hawa Mbwana na Msuva wanafanya nini, wasiwategemee wao sana kwa kila kitu. Kufunga mtu yeyote yule anafunga. Hilo ndilo lililotukosesha ushindi leo. Watu walikuwa ni kwenye nafasi ya kufunga, lakini anaona aje sijui kupiga golini. Kipa kazi kudaka, piga dake. During the flight ya mpira unapokwenda golini, mambo mengi yanaweza katokea. Mtu anaweza kaushika au ukawa na deflection, ukampiga mtu ukaingia golini. Basi goli limeingia. Lakini siku tunamtegemea Mbwana na Msuva, Mbwana na Msuva, Mbwana na Msuva. Sasa siku kama hawapo wote tutafanyaje? Ndio tutapiga kelele kwamba oh, basi leo tumefungwa kweli, tunakwenda kufunga. Jumapili tunawafunga wale Benin 100 kwa 100.
Kitu gani kinachokupa imani ya kwamba tunaenda kushinda Benin?
Kwanza watatudharau wale, watasema tumewafunga kwao, hapa tutawafunga nyingi, watatudharau na sisi tutajizatiti kwamba umetufunga kwetu, leo hakuna kufungwa hapa. Hicho ndicho kitakachotufanya sisi tushinde siku ya Jumapili.
Kwa upande wa namba 2, upande wa kulia wa backline, tumeona kumefanyika sabu imetokea, lakini labda kwa unavyozungumzia wewe, kwa namna ya kikosi kilivyo sasa hivi, kuna pengo lolote la Shomari Kapombe?
Sasa wewe unauliza Simba na kulaga, wewe unauliza swali la Simba na kulaga. For sure kuna pengo kubwa tena, sio dogo, kubwa tena. Pengo lake lile ni kubwa sana, kwa sababu yule mimi namhesabu kama Juma Shabani. Mnamjua Juma Shabani?
Young Africans.
Wa Young Africans. Anacheza mpira kama Juma Shabani wa AS Vita ambayo sasa yuko Yanga. Kwa hivyo kulikuwa na pengo, kusema ule ukweli. Mipira huo kama uliangalia mpira vizuri, mimi nilikuwa na hesabu hakuna cross hata moja iliyotoka kulia kwenda kwenye penalty box ya maadui.
Hata moja cross, hata moja hakuna. Mimi nikiangalia mle naangalia ufundi wa mpira. Siangalii mpira tu hivi sijui mbona anafanya nini. No, naangalia ufundi wa mpira. Mingi wa midfielders wamecheza mpira katikati, wanawapa maadui, kwa sababu ukikaa katikati unatakiwa uwe na immaculate ball control. Mnajua maana ya immaculate ball control?
Hapana.
Eh? Yaani ile ball control ya 110 chini ya 100. Adui yuko hapo, unaozuma mpira usiende hata hatua moja. Unaumiliki pale pale. Sasa kupasana mpira katikati unatakiwa uwe na immaculate ball control kama Barcelona walivyokuwa wanafanya ndani ya box, wanapasiana hata pasi 18 wakati wa Messi na Iniesta na nani sijui Xavi. Unaona? Wale ndio wana immaculate ball control. Sasa sisi hatuna hiyo immaculate ball control, tuna ball control tu ya kawaida. Ala lingine nimelisahau. Wametuzidi wale Benin ball control.
Labda
Unaona? Ball control wametuzidi Benin, mchezaji mmoja kwa mwingine.
kuna watu wanalalamika, wanasema kwamba wachezaji wa Taifa Stars hawajitumi. Labda wewe kama mtoto wa kapteni wa timu ya Tanzania, mudi ya mwanao akifungwa labda baada ya klabu, kwa mfano labda ulivyokuwa kule England walivyofungwa na akifungwa timu ya taifa, mudi inakuwaje? Ielezewe kama mzazi.
Sasa umeniuliza maswali mawili hapa.
Sawa, yote yajibu.
Eh?
Yote yajibu.
Umeniuliza maswali mawili hapa. Mudi ya Mbwana anapokuwa amefungwa ni kwamba amekasirika. Kama mimi zamani nilipokuwa nacheza timu ya taifa vile vile, kwamba siwezi kulala usingizi kwanza nisipofunga goli. Unaona? Siwezi kulala usingizi nisipofunga goli. Kwa hivyo mudi yake yule ni hivyo hivyo, kwamba timu yake isiposhinda kwa kweli hata kula chakula nyumbani huwa nini hali vizuri. Yaani anajionaonaje tu, anakula nyama nini ndizi mapacha nini basi analala kwa sababu ya ile yani uchungu wa kufungwa. Kama captain kwa kweli ile ni captain kweli kweli. Popote pale utakapoona saa hizi kama utamuomba kitu usimuombe kitu sasa hivi kwa sababu ya hasira ya nini
Asante.
Labda kuna wengine sasa nimelisahau hapo. Watu wanasema Taifa Stars haijitumi.
Taifa Stars hawajitumi,
eh?
Kujituma kwa Taifa Stars.
wachezaji wa national team hawajitumi.
Hao wanaosema Taifa Stars hawajitumi ni uongo. Au yote hiyo wanabwaga jumba bovu kwa Mbwana na Msuva kwamba hawachezi vizuri hapa ili wasiumie wakakosa kucheza kwenye timu zao. Hiyo wanamwaga nini? Wanamwaga jumba bovu kwa kina Mbwana na Msuva. Kwa hivyo ndio wanasema Taifa Stars haijitumi. Sasa mpira kama ule leo mtu ujitume namna gani? Eh? Mpira kama ule uliochezwa pale leo mtu ujitume namna gani? Mimi nimemaliza. Sasa amuondoke tu.
Shukrani, shukrani, shukrani.